Natakiwa kupeleka cheki kwa ajili ya mshahara, lakini haionekani na bosi kasafiri leo.
La haula. Na kodi nilikuwa nimeahidi leo mimi. Da.
Cheki imepotea na ndio yenye mishahara yetu ujue. Sasa sijui nani kachukua.
Nani sasa achukue? Na kwa nini afanye hivyo? Na itamsaidia nini sasa?
Unajua hii sio kawaida. Kwani hujanotice kitu hapo?
Hapana Harvin. Unahisi kuna nini hapa kati?
Inawezekanaje umfukuze Zuu kazi leo, alafu leo hii hii cheki ipotee? Uone kama kuna namna hapo, kuna kitu hakipo sawa.
Boss lady walking in the room so bold, eyes like fire and a heart of gold. Mashindano ya ofisini, vita vya mwituni. But her crown stays steady, hakuna wa kuichukua. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Wanasema maisha ni mchezo wa kisu.
Vipi mzee? Sio kawaida yako, mbona umechelewa hivi?
Jana nilikuwa late sana. Hadi inafika saa 6 za usiku nyumbani.
Ndio ulikuwa unamsubiri Madam Boss au? Wewe nawe kujikuta gentleman sasa.
Sio hivyo kaka. Nilikuwa napigania maslahi yetu sisi. Maana hii ofisi inataka tuwe nayo makini sana.
Unanitisha sasa. Ni kwa nini tuwe makini?
Jana cheki iliibiwa. Yaani ni utoto mkubwa kweli kweli.
Mimi nilijua tu. Ndio maana nilimsanua madam mapema sana. Japo hakutaka kuniamini.
Yaani hadi naanza kuiogopa hiyo ofisi. Maana jana angeweza kupoteza kibarua chake ujue.
Haya. Cheki umeipata. Aliyeiba ndio yule yule nilimfikiria eh?
Amemtumia mtu.
Getimani, nipe taarifa za tukio la jana. Jofu, huo ukimya wako utakuponza my friend. Nitakuweka ndani, hutoamini kama ni mimi aisee.
Madam, usifike huko tafadhali. Mimi nitakwambia ukweli, japo mimi ni mjumbe tu.
Mjumbe?
Ndio, mimi mjumbe. Kwanza sikujua nilichokiiba. Sikujua nilichokiiba kama ni cheki ya mshahara. Zuu ameniponza.
Kwa nini unakubali kuwa mtumwa wa mtu?
Ni nani huyo ambaye anaweza kuwa zuzu kiasi hicho?
Unafikiri atakuwa ni nani zaidi ya mlinzi humu ndani? Yaani sometimes kutokusoma ni tabu kubwa sana.
Ah, si. E Mola wangu nisaidie mimi. Yaani kumbe jana huyu mlinzi ndo amesababisha mimi nimelala nje kwa kumwogopa mwenye nyumba.
Tulia sasa, sio mfate tena, acha hizo.
Wewe tena baba huruma. Mtu kama yule ni wa kuzingatiwa kwa makofi. Hawezi kusababisha ofisi nzima sisi tupate tabu hivi.
Nimesema tulia Alvin. Nitakuwa sikwambii vitu sasa. Mwenye shida ni Zuu hapa. Lakini Jofu wa watu yakazingatia fursa tu.
Fursa gani bana? Hizo njaa tu anaendekeza bana.
Kuna nini? Mbona jasho la kutiririka hivyo?
Sijui nikwambie nini Happy. Kusema kweli, hapa nina hofu vibaya mno.
Hofu? Hofu ya nini?
Nimekosea. Na tunavyoongea hapa, bosi kaniambia niende kwenye eneo langu la kazi.
Una bahati sana. Japo nimepata taarifa zako wewe.
Happy, naomba usikumbushie ya nyuma, lakini hapa nilipo nina hofu kweli kweli. Nikifukuzwa kazi na mkangu Mariam ataishi vipi?
Mkeo Mariam?
Dada vipi?
Happy, sabuni imeisha. Unaweza kunisaidia kwa hilo?
Store iko wazi. Unaweza kwenda kuchukua. Mbona unaniangalia kwa mashaka Jofu? Una wasiwasi na nini?
Hapana, sina wasiwasi. Sema nimeropoka tu.
Kuropoka nini?
Basi sio muhimu sana Happy.
Sasa nikupashe. Siku nyingine acha kuficha ficha cheki. Leo nakustiri. Fanya kama hakuna kilichotokea.
Sina madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Boss lady walking in the room so bold, eyes like fire and a heart of gold. Mashindano ya ofisini, vita vya mwituni. But her crown stays steady, hakuna wa kuichukua.
Boss lady, boss lady.
Unajua Nice anafanya mambo ya kunizalilisha sana hapo ofisini. Na sio yeye tu, mpaka boss Jerry.
Boss, muhimu hapo angalia utendaji wako wa kazi tu. Lakini hayo mengine yatakutoa katika focus.
Uko sahihi. Lakini wanachofanya ni kunizalilisha na kufanya wafanyakazi wasiniheshimu.
Boss, unajua pengine hivyo vita vyako vinasababishwa na mimi.
Wewe? Kivipi? Na mbona unasema hivyo?
Maya, kuna vizingiti vingi vinawekwa kwa ajili yangu mimi na wewe hapa. Moyo wangu unakupenda. Tena unakupenda kweli. Lakini naona kuna kikwazo.
Ulichokifanya ni makosa makubwa sana. Shukuru bosi yupo behind. Nimesikia kuhusu swala la cheki. Mbona ukafanya hivi Zuu? Unadhani Mr. Jerry akijua kuhusu hili atakuacha kweli?
Samahani bosi, nilichukia nikataka kulipa kisasi.
Umekosea mno. Na usirudie tena.
Lakini bosi, nani amekwambia hizi habari? Maana mimi na Jofu ndo tulikuwa tunajua.
Usisahau cheo changu hapa. Kingine, CCTV ziliwanasa. Hii ofisi ina ulinzi kila mahali, kasoro chooni tu.
Naomba unisamehe madam. Sitorudia tena. Naomba radhi juu ya hili.
Nenda kaendelee na majukumu yako, ila usirudie tena huo upumbavu uliofanya.
Sawa.
Samahani ndugu yangu kwa kuharibia maongezi yenu.
Usijali Alvin. Tuna room ya kutosha kuongea mambo yetu.
Vipi? Alikuwa anasemaje kwani?
Mambo yetu tu Alvin. So huwezi kujua kila kitu.
Yaani unanificha ndugu yangu. Kweli?
Tufanye kazi ndugu. Sawa.
Unajua japo nawaza kumvaa Boss Jerry. Ni kwa nini hatukataze kuhusu mapenzi ofisini?
Alafu yeye anamtaka Maya. Mama we, mdomo wangu nimesharopoka.
Oh. Msubiri kwanza. Umsemaje hapo? Hebu nipe maelezo ya kutosha Alvin. Umesemaje hapo? Bosi Jeni anamtaka Maya? Au sijakusikia vizuri mimi? Ha? Nazungumza na wewe Alvin.
Mbona unaniangalia hivyo? Nimekula nini chako?
Nani wewe? Kweli kuniponza mimi nikaibe cheki kweli? Maskini. Hata mshahara kwa bado sijalipwa jamani.
Hebu nifungulie geti we mlinzi niende dukani, sawa?
We dada mbaya sana. Yaani umeniingiza kwenye mtego wako? Na right ningejua unachonituma kingeniletea shida vile. Haki ya mama yangu mzazi nisingekubali.
Kwani nilikutuma tamaa zako mwenyewe?
We dada, usinijibu vibaya sawa? Nitakutwanga sasa hivi. Hujui mimi nitatoka solo eh?
Nipige uonekane kwenye TV kamera tuone kama utabaki salama.
Sasa mimi naogopa kama CCTV kamera yenu. Na kutwanga alafu naacha na kazi.
Mnajaribu kunionyesha nini hapa ofisini Nice?
Wangapi? Na unamaanisha nini Maya? Alafu mbona unaingia ofisini kwangu kama vile unaingia chooni?
Ulitaka nifanye nini Nice? Acha kupotezea mada. Umepata wapi mamlaka ya kumrejesha mfanyakazi niliyofukuza kazi Nice?
Oh. Unataka kujua hilo tu sio?
Ndiyo maana niko hapa, nataka kujua. Maana umefanya kitu cha ajabu. Umedharau na kushusha thamani ya cheo changu. Hii inaweza kunishushia hadhi mimi na kuleta dharau kwa wafanyakazi.
Dharau umeleta mwenyewe Maya. Kabla sijakujibu swali lako, naomba nikuulize kitu kimoja. Kwa nini ulimsimamisha kazi Zuu?
Boss lady walking in the room so bold, eyes like fire and a heart of gold. Mashindano ya ofisini, vita Vya mwituni, but her crown stays steady, hakuna wa kuichukua. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni, anapenda hata anapochoka. Wanasema maisha ni mchezo wa kisu, lakini ye anaendeshwa na hisia tu. Moyo wake ni ngome, hawezi kuvunjwa. Anatawala kwa upendo bila kufinyangwa. Jua.